Karibu sana kwa Mikiki Mikiki.
Ah, shukran.
Nataka mwanzo tuingie haraka upesi ndani ya mjadala wetu wa siku ya leo katika ukuzaji wa talanta mashinani na wanasoka ambao ndio wanaibukia. Mwanzo, Idrisa Ndikumana ni nani? Tuanzie hapo.
Idrisa Ndikumana ni former goalkeeper wa Sofapaka. Mu Burundi nimecheza national team ya Burundi under 23. Nimecheza club kubwa hiyo makati ya Burundi ilikuwa itwa Lydia Ludic. Tumekuwa zaidi ya mara tatu champions wa Burundi. Tumerepresent Burundi kwa CAF zaidi ya mara tatu hivyo, na mimi njo director and founder wa Soccer Star.
Nini hasa kilikupa huu msukumo, Idrisa, kufungua akademia na ni hapa nyumbani Kenya ambapo wewe ni mgeni Kenya, si nyumbani Burundi?
Kitu imenipush sana kufungua academy hapa Kenya. Kenya ndio nimecheza sana. Burundi nimecheza, nakumbuka nikitoka tu shule, mi nilikuwa form 3 already nacheza Premier League. Nicheza Premier League nilikuwa 17 years. Nikimaliza form 4 nikapata ofa ya kucheza kwa club kubwa kama hiyo Lydia Ludic Burundi. Sasa nikacheza tu miaka 3, nikafika napata ofa ya kuja Kenya Sofapaka. Sasa hii Kenya kuanzia 2015 niko hapa Kenya. Sasa na mazingira kwenye nilikuwa naishi, naangalia tu kuna vijana wana hiyo matalent unaona, na sasa mimi saa yote naona vijana lakini hawana mtu wa kuwashikilia. Pili, nikiangalia zaidi ni mtaa inazingiriwa na madrugs, ujambazi, wizi, unaona, ubandia, ukora mbalimbali. Nikikuwa naangalia huyu mtoto huyu ni talent ameuliwa, hii ni talent tena ameuliwa, aliiba. Juu ukiangalia majengo California ni watu tu same, unaona huyu ni talent iko kwa miazarati, miraa, mogoka, bangi, hizo vitu. Sasa hiyo kitu ikani inspire sana, nikasema aje siwezi ita watoto kuliko leo auliwe juu ya miazarati, juu ya wizi, mtoto unakuta kabisa ameharibikiwa maisha juu ya miazarati. Njo nikakusanyisha watoto nikamwambia mkuje pamoja tuanzishe academy. Njo tukajipanga jina Soccer Star na tukaanza hivyo.